Okay, kwa majina naitwa Naima Omar Ali na mimi ni na represent people living with disabilities upande wa Mvita Sub County. Mimi nimeingia tangu Julai, tangu mwanzo kuingia katika hii program kama PWD representing Mvita Sub County. Naweza kusema huwa kaida kitu kizuri huwa chaja polepole. Kwa hivyo saa hii Mheshimiwa Bwana CEO wetu ameanza ku involve PWD ambayo tulipeana juzi majina, na tunajaribu sisi kama mimi kama Naima tunataka ku involve PWD, people living with disability within Mvita, wajitokeze kwa sababu we are existing, tuko so that mazuri pia yanapokuja bwana CEO wetu Bwana Odede akija akiona PWD na they are active na wako kwa groups, he will think more activities to do for us. So ni muhimu sana sisi tukijitokeza kama walemavu wakijitokeza, people living with disabilities wakijitokeza kwa umoja, ili tushikane tuweze kufanya kazi pamoja upande wa SHOFCO. So mimi ni community health promoters, alafu mimi ni GBV champion na ni health champion. Kwa hivyo mimi ni mtu wa community. Mimi ni mtu wa community na nafanya kazi nyingi na miradi nyingi nyingi. SHOFCO inafanya kazi nzuri. SHOFCO is doing a great work. So people wajitokeze in large numbers, people living with disability and normal people and youth, because opportunities ziko. So mimi kama Naima ningeomba people living with disability kokote mulivo, jitokezeni kwa upande constituency ambayo mna represent. Upande wa Mvita mtaniona mimi mwenye ambaye nataka tukusanyike upande mmoja ili tufanyiwe miradi zetu tujeze kujikimu kimaisha. Na hakika SHOFCO Sacco haibwagi watu. Kwa hivyo hili jambo nasema SHOFCO oye!
Majina yangu naitwa Mgandi Mrema almaarufu Montana. Mimi ni mmoja kati ya members ambao wako kwenye SHOFCO na mimi ni youth, na kuna courses ambazo nimefundishwa kutoka kwa hii SHOFCO Sacco, ambapo courses hizo mara ya kwanza kabla ya mental health tumepata courses kama entrepreneur, pia tukaja tukafundishwa courses nyingine kama business management ambayo mimi ndo nimesomea, na pia kuna courses zingine ambazo zimefundishwa au vijana wenzangu, mimi sikuwa. So zile ambazo mimi nimesomea ni entrepreneur plus business management, pia nikaja nikasomea about mental health care. So sasa hivi mimi ni caregiver wa mental health. So nimepata courses hizo kutoka kwa SHOFCO. Kwanza nitamshukuru sana Bwana Kennedy Odede popote pale ulipo. Mwenyezi Mungu akupe nguvu, pia akupatie na uwezo wa kuweza kuzidi kuendeleza hii SHOFCO, not only Mombasa na Nairobi kwenye umekuwa, pia uzidi kuwa kuipanua Kenya nzima haswa iweze kufika.
Upande wa SHOFCO Gender iko na rescue team ya kusaidia wale watoto ambao wamekuwa walilawitiwa. Kuna wamama pia ambao wanapigwa na wababa na wabwana zao, na kuna wabwana pia wengine wanapigwa na bibi zao, na kuna watoto ambao wananajisiwa. Sasa SHOFCO department iko na department ya gender based violence. So tuko na toll free number ambao unaweza piga unapata usaidizi. Sasa kama hata inasaidia hata kama wewe ni member si member, everybody in the community anasaidika. Si lazima uwe ni SHOFCO member ndio usaidike. So hii department inasaidia community yote. Sasa ikiwa umepata information mtu ambaye amelawitiwa, mtoto, mama, youth, sawa, kuna ofisi zetu zote ziko Makupa, Nyali, Changamwe, Bangladesh. You can reach out to any SHOFCO office, utasaidika. Na kuna wana department ambayo itasaidia upande wa court, kuna mawakili wao ambao unasaidiwa pia. Na kama kuna adoption, pengine mama amefukuzwa na bwana hana mahali, watoto wametupa barabarani, SHOFCO inasaidia pia. Kuna rescue places watawekwa mpaka wasaidike. Na upande huo tumeshukuru sana Bwana Odede, Mungu akubariki.
Na wale ambao wangependa kuwafikia watawafikia vipi?
Wale wanaopenda wangetufikia, tuko na namba zetu hapa. Toll number is 0790 50 6689. That's a toll free number. You can call it anytime, 24 hours, utasaidika.
Asante sana, nashukuru alhamdulillah kuweza kutupa fursa hii kukutana siku ya leo na kuweza kujizungumzia ama kueleza yale tuliyokuja nayo hapa. Mi kwa majina naitwa Zakia Mohamed. Mimi Old Town ni women rep na inshallah nitakuwa women rep. Mimi SHOFCO imenitia imani sana tena sana, manake mi nimekuwa katika community for a very very long time tangu 1982, lakini kusema kweli NGOs huja zikiondoka, zinakuja zinaondoka, lakini hakuna kitu cha kuona chenye kuendelea mbele. Ni vitu huanza hivi, vikifika hapa vinafifia. Lakini ukiangalia SHOFCO alhamdulillah, inaweza kusema kitu cha kwanza young mothers ama tunasema single mothers. Ukiwaangalia wale ni watu ambao walikuwa hawajijui, hawajitambui, mpaka to an extent mpaka wengine wanakwenda kujiuza fungu peni ili waweze kuangalia watoto wao ama kuangalia familia yao. Na ukiangalia kama sasa wameweza kusaidika kuweza kusoma, kuweza kufanya biashara wamefanya, ambao pia wameweza kwenda kwenye training za kazi ya mikono wanafanya, mpaka wengine wamepromisiwa pamoja na akina mama kushona zile shanga zipelekwe Amerika, pesa zije. Mi nakaa tu nishone shanga, najua ikifika mwisho wa mwezi na shilingi zangu 2000, najua hata nikikopa huku najua hapa nina pesa nitakuja lipwa niweze kurudisha. Imewafanya wale akina mama mzunguko mwingi umepungua. Ukiangalia kwa upande wa pili sasa, SHOFCO ikiwa nakosea, wenyewe wazungu wasema I stand to be corrected, wataka kujengewa center ambapo wewe una kazi yako daycare, wampeleka mwanao uenda kwenye kazi yako, hutolipa hata ndururu. Wengi wamepata kazi, wengi wamepata vibarua, lakini hawana watu wa kuwaachia nini wale watoto. Ukiangalia hakuna organization imefanya kitu kama hicho ama imefikiria kufanya jambo kama lile. Ukiangalia kina mama wamekuwa na mabiashara, biashara kubwa sana. Wanasiasa wamewaletea ni mwamvuli, labda sijui apewe gunia moja, sijui ni ya mchele, apewe sijui vidude gani vya kulast 1 or 2 days. Lakini sasa wanapewa pesa za kuendeleza biashara, ambayo zile pesa ukipewa hufikiri kesho nenda lipa nini, umpewa senti uendeleze biashara. Lakini kusema ule kweli, zile pesa hawapewi tu for the sake kupewa, manake umesema una biashara. Kuna officers wanazunguka kuangalia zile biashara kweli ziko zinaendelea vipi, masomo wanapewa, mwelekeo wanapewa, kisha wanapewa zile pesa ambazo zinawasaidia wao. Sasa ukiangalia pia akina mama wana mipangilio ya kuja kuwatoa, wengine wanasema wako ndani ya box, watolewe out of box. Na mikakati inayokuja, tunataka tuwe na mikakati ya kuwa kuwafanya wale akina mama zile trauma walionazo na stress ziwaondokee. Weza kukuta mama anataka kufanya jambo lakini hajui anafanya nini, hajui anaelekea wapi, hajui atafanya njia gani ama atakwenda vipi. Kama mwenzangu vile alivyosema habari ya basari, mtu ankaa tu ashtukia asikia jana SHOFCO walitoa nini basari, ndio yuwaja Catherine, naomba basari. Basari ilikwisha wiki 2 zilizokwisha. Kwa hivyo zile information walikuwa hawana. Kama sasa kila information na kila activity ya SHOFCO inawafikia mpaka mashinani, mpaka kwa akina mama wanajua kesho kutwa kutatokea kitu fulani, mtondogo kutatokea kitu fulani. Mpaka sasa akina mama wamekuwa na ile imani, mtoto wake akimwambia naenda SHOFCO anampa ruhusa. Kusema ile wazi, mzazi alikuwa akisema sijui nenda mahali fulani, alikuwa hataki mtoto wake atoke, maanake anajua hakuna maendeleo yoyote atakayepata. Lakini maelezo na vile ilivyokuwa sasa, mwanamke ama mama nyumbani anaelewa SHOFCO inafanya nini, though we still have a long way to go. Bado nataka tuzidi kushuka mashinani, na ile wenyewe wanasema to an extent ya kufanya ile door to door. Kuna wale ambao hawaji kwenye mikutano, kuna wale ambao wakisikia kitu hata hawashughuliki. Sasa hiyo ndio nasema bado tuna kazi ya kufanya hili, ingawa ukiangalia percentage ya kina mama ambao wameelimika kutoka nyuma mpaka sasa, it's a bigger percentage ambayo imeletwa na SHOFCO. Manake mimi nimekuwa kwenye community as I said since 1982, so naweza kukuambia orodha ya organizations zile zimekwenda mpaka zimepita mpaka pale zilivyofika, na tunaomba wazidi kuongezeka. Mimi Bwana Odede ningemuomba shauri moja, afanye akina baba wawe na grupu nao waingie SHOFCO.
Wasiwaachie kina mama peke yao, maanake inaonekana SHOFCO ni akina mama tu, akina baba wanakaa kando. Kina baba pia waangaliliwe nao, akipata huku kidogo, mama naye akipata huku. Katri unaniangalia na macho mabaya, lakini nasema tu waweze kujiunga, manake ama haiwezekani wao kuweza kujiunga, wawe na forum za akina baba, manake majumbani pia tuna akina baba bado wanawashika watoto wao. Mama akisema anaonekana hiyo SHOFCO sijaisikia, sijaielewa. Sasa vitu kama hivi kama wanaweza kutuachia hapa coordinator wetu akatupangia, facilitators wako hapa tele, alhamdulillah, mentors tuko tuweza kufanya. Kwa hivyo SHOFCO imefanya mambo mazuri sana. SHOFCO imetuendeleza sana, na nampa kongole Bwana Odede, aendelee hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu amwezeshe hivyo hivyo, na ampige tochi azidi kuiangalia Mvita. Sisi tuko tayari kufanya kazi usiku na mchana kuendeleza Mvita yetu. Mvita oye!
Oye!
Mvita oye!
Oye!
Sun!
Power!
Sun!
Power!
Endelea maswali mengine. Ala, mbona mimi hukuniuliza mawili?
Mental health.
Ama nimekoroga yote nikama.